Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Nimekuwa blessing sana. Naamini hii ni mwisho wa mwaka kabisa, tunaenda kuifunga 2025, tunaikaribisha kesho 2026. Lakini nimekuwa na blessing na kufanya interview na mwimba gospel, msanii mkubwa sana, anafanya vizuri, ana uwezo mkubwa sana, kati ya wasanii ambao niliwahi kukutana nao, ingawa bado hajawa mkubwa hivyo, lakini imekuwa kawaida yetu BinaTv kutafuta vipaji vidogo hivi na kuvikuza na kuwaletea nyewe Watanzania muendelee kuvisapoti. Anaitwa Peter na wimbo ambao unafanya vizuri sana. Peter, jitambulishe mwenyewe, mambo vipi?
Ya, mambo safi.
Mzima kabisa.
Namshukuru Mungu.
Hongera bana.
Asante sana ndugu yangu.
Unakimbiza.
Kidogo kidogo hiyo tunamshukuru Mungu.
Mimi najua sio rahisi. Lakini tuanze kwanza kwa kuna mtu anakutazama kupitia BinaTV anatamani kufahamu zaidi. Jitambulishe.
Jina langu naitwa Peter the Teacher, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka kisiwani Zanzibar. Kwa sasa hivi niko hapa mjini Dar es Salaam. Tunapambana ili kuangalia namna gani ya kusogeza muziki wetu mbele.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Hongera, lakini uko Zanzibar, lakini pia huku da unakuja unapushi mzigo na nini, na pia unaenda studio na rekodi na nini, unafanya kazi nzuri sana. Hii energy unaitoa wapi?
Hii energy niseme ni Mungu tu mwenyewe ananibless kwa sababu kila kitu tunamtumainia yeye, yeye ndiye anafanya kila kitu. Isipokuwa pia najaribu kutafuta na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuniwezesha namna ya kuvuka kuja huku ili kupushi muziki wetu uzidi kusogea.
Kabisa.
Unajua kwa Zanzibar kidogo imekuwa pana ugumu fulani hivi, lakini tunamshukuru Mungu tunasogea na watu wanatusikia na wanatuelewa. Ni Mungu tu ana bless.
Kabisa. Una wimbo ambao sasa hivi unafanya vizuri sana kwenye digital platform. Waambie watu kuhusiana na wimbo, ilikuwaje kuandaa, jina na kila.
Wimbo wangu Najinenea unapatikana kwenye digital platform zote, na hii nyimbo niliandika kwa sababu niliona watu wengi sana wamekuwa na ile tabia au mwendelezo wa kupenda kujiongelea vitu dhaifu, na tunafahamu kama jinsi ambavyo Kristo mwenyewe anatufundisha kwamba nguvu ya kutamka ndio uhalisia wa uumbaji, na hata ya maneno yanaumba, wanasema Waswahili.
Maneno yanaumba.
Kwa hiyo na mimi nimeona watu wengi sana, mtu anaweza kawa anafanya kitu kidogo anasema mimi maisha yangu yamekuwa magumu hivi. Kwa hiyo anajisahau kwamba kwa kujitamkia vile anazidi kujidhoofisha mwenyewe bila kujua. Kwa hiyo ni vizuri sana kujifunza kujitamkia mambo mazuri makubwa, huku tukiongeza juhudi katika utendaji ili Mungu azidi kutubariki.
Kabisa.
Yeah.
Hongera na wimbo wako ni mzuri sana kwa mimi ambaye nimepata bahati ya kuusikiliza. Wewe ambaye haujausikiliza nenda kwa utazame YouTube channel amekwambia inaitwa
Najinenea. Unaandika tu Peter the Teacher Najinenea, unaiona nyimbo.
Najinenea.
Yeah.
Utakuja pale na utaenjoy maudhui yaliyomo ndani na melody na kila kitu. Tupitishe kidogo, uimbe kidogo ili pia mtu apate ile concept ya jambo.
Okay. Nyakati ngumu zinapita, kuna magumu yanapita, binadamu huwezi badilisha. Sijihukumu kikosa, wakati wangu tafika, neno jema naleta baraka. Hayawezi kunitisha ya wanadamu, ninaye Mungu anayeshinda, najiombea mema, ni Alfa na Omega, anatenda. Pamoja sana.
Umeona, nadhani umeona kwamba mimi sijawahi kukuletea vitu ambavyo havieleweki. Jamaa ana uwezo mkubwa sana wa kuimba na uandishi pia. Niambie ugumu gani uliopo kufanya kazi Zanzibar na huku bara kidogo, yaani unaona ugumu gani kule mnaupata?
Ugumu uliopo kwa upande wa Zanzibar ni kwa sababu ule muunganiko wa waimbaji au na makanisa umekuwa mdogo sana. Actually ukiangalia namna ambavyo hata media zetu za Zanzibar na zenyewe zimekuwa ndogo kwa sababu ya tamaduni inayotuzunguka watu wa Zanzibar. Kwa hiyo tunatamani sana kuona ambavyo Zanzibar inabadilika, inageuka na kusimama katika msingi wa kusapoti kazi yetu ya Injili, kwa sababu hii inatuia ngumu hata unapoandaa ma concert yoyote, ni kwamba huwezi kuandaa nje, yani kwa sababu inatubana. Wanaturuhusu kuandaa ndani ya makanisa. Sasa ukiandaa ndani ya makanisa maana yake unakuwa kama umejibana, hakuna mtu nje anaweza kukufahamu. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu kuja huku kwenye mji mkubwa wenye watu wengi na makanisa ambayo kidogo yana uhuru mkubwa wa kufanya kitu, ili tuone namna gani ambayo Mungu anatufanyia wepesi katika muziki wetu.
Kabisa. Ni msanii yupi ambaye wewe mwenyewe unasema huyu ndo namkubali au binafsi anakuinspire, una wish siku moja ufanye naye kazi, kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye gospel?
Mara nyingi sana watu wamekuwa wakinihusisha sana na Walter Chilambo kwa namna ambavyo naandika na namna ambavyo na present kazi yangu. Kwa natamani sana siku moja niweze kufanya naye, lakini katika hatua ya kutafuta mtu labda kufanya naye, kutamani kufanya naye, kwa sasa hivi nimekatishwa tamaa na kitu kidogo sana, unajua, kwa sababu nilijaribu kutafuta baadhi ya waimbaji ambao wameshatutangulia ili kuona namna gani tunaweza tukasapotiana, lakini kitu cha ajabu ambacho nimekutana nacho ni kwamba hawaamini katika wadogo, wakati sisi tunaamini kwamba kwenye wadogo ndo kuna uandishi mkubwa sana kuliko ambao wako juu, kwa sababu tayari wameshafikia mahali washaona sisi tayari tumeshafanya, tumeshafahamika, kwa hata uandishi wao unakuwa ni wa kawaida. Sasa unakuta let's say mtu unataka ufanye naye kazi, anakuambia umpe milioni 2, milioni 2.5, wakati mimi ndo kwanza naanza kutoka.
Wakati wewe ndo bado
Unaona? Kwa hiyo inaonyesha kwamba yani katika mziki wa gospel waimbaji wengi tumekosa ile nguvu ya kusapotiana, ushirikiano hatuna.
ya
Yani tungekuwa na ushirikiano kama watu wa upande wa pili, sisi tungefika mbali sana, na tunasahau kwamba sisi ni jeshi, unaona, na kama ni jeshi la Mungu ni kwamba tunapoungana tukawa wengi ni rahisi kupiga upande wa pili, unaona, na tukauiteka kabisa, tukawa sehemu kubwa ya kuhakikisha watu wengine pia wanamfahamu Kristo na wanakuja kwenye himaya ya Mungu.
Kabisa. Mimi ni kushukuru sana, lakini naamini utaendelea kufanya hizi interview kuendelea kuwakumbusha Watanzania kuhusiana na kile unachokifanya. Una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi? Kabla tujamaliza.
Nyimbo ambazo nimeshaziachia kwenye mitandao yangu ya kijamii ni nyimbo mbili. Kuna nyimbo ya Shukrani na hii nyimbo Najinenea. Lakini mimi mwenyewe hapa nilipo tayari nina nyimbo 8. Kwa hiyo nazidi kuzifanya hivi ili ninapoingia, ili ndani ya huu mwaka ambao tumeingia nianze kuachia moja baada ya nyingine, ili watu waweze kujua kabisa kwamba huyu mtu anayekuja sio mtu wa kawaida. Na nimekuja nataka niwakimbize hao walioko juu. Tutafutane.
Umekuja hivi Wajipange.
Niwakimbize. Wajipange. Kwa sababu kuna wakati fulani unaweza kuona moshi mdogo unafuka mahali ukahisi hao ni moto wa kawaida. Sasa
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.